Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewaagiza wakuu wa wilaya na watendaji wote kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi na kuboreshwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo ya bustani, lakini pia kuimarishwa kwa kuweka taa hususan maeneo ya Kariakoo ili kuimarisha usalama na biashara ifanyike kwa saa 24. Hii ni taarifa zaidi.
Bwana Makalla ametoa maagizo hayo wakati wa zoezi la usafi linalofanyika kila mwisho wa mwezi wilaya Temeke, ambapo safari hii imelenga katika barabara kuu maarufu maeneo ya smart areas ili kuboresha maeneo hayo.
Moja sisi kuwa namba 6, wenzetu wamefanya tena utafiti, wanasema Dar es Salaam ni ya pili kwa kuwa na mji unaovutia kibiashara, kiusafi na hata kwa matembezi. Na wazungu wale wamefurahi, hata vile vibanda tu vya Coco Beach wamevipeleka mpaka CNN. Dar es Salaam oye!
Tumeanza na zoezi la kuboresha eneo letu la Mwembe Yanga. Tunaboresha eneo letu la Mwembe Yanga, tutapanda miti pale, litakuwa eneo la kijani haswa. Lakini pia tuna miti zaidi ya 2000 ambayo tutaipanda kwenye mitaa mbalimbali ya maeneo ya Kijichi na Toangoma. Lakini pamoja na hayo tuna maua zaidi ya 900 ambao pia tutapanda kwenye maeneo mbalimbali ambao pia sisi tunaona ni ya kimkakati.
Mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija, pamoja na kuendesha zoezi hilo katikati ya mitaa mbalimbali ya Kariakoo, pia kaagiza kuboreshwa majengo yaliyochakaa kwa kupakwa rangi, lakini pia kuendesha zoezi la kuwakamata vijana wanaolala katika maeneo ya mabustani na kuchafua mazingira.
Kwa hiyo wito wangu nimeelekeza watumishi wetu hasa wa ustawi wa jamii, mwanasheria wa halmashauri ya jiji kuhakikisha tunafanya operation ambayo tutawachukua wote, lakini si operation kwa sababu operation hizi ambacho nimegundua tunaweza tukawa hatutibu mzizi wa tatizo. Tunakamata wale vijana ambao wanakuwa wanazurura mjini na kuwarudisha kule walikotokea, lakini mwisho wa siku kuna watu wanaowaleta. Kwa hiyo lazima tunavyowapata hawa tuhoji ili tupate mzizi wa tatizo.
Taratibu ni ule ule kwamba wananchi wale watu wote hawaruhusiwi kufanya biashara kwenye maeneo ya road reserve ama mbele ya duka la mtu. Kwa hiyo yule ambaye amerudi katika hilo eneo aelewe kwamba kampeni ya kuwaondoa ni endelevu, na kwa kuwa wamerudi, siku yoyote, siwezi kusema saa wala dakika, tutafika na tutawaondoa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Haya, la mgambo likilia ujue kuna jambo. Hivyo wafanyabiashara ambao wanafanya biashara katika maeneo ambayo hayaruhusiwi wajiandae na hiyo sakanya sakanya ambayo watapambana nayo. Wananchi.